Namba mbili, ilikuwa hata ngumu kuenda kuwekea mikono. Kwa Mungu alidemonstrate kwa Peter ya kwamba actually I had the plan not for you Wayahudi peke yenu, lakini na kwa mataifa pia.
But for Gentiles.
Kwa he filled himself, wakajazwa Roho wale. Kwa kabla hajamaliza speech, Mungu akainterrupt.
Yeah.
Sema no, wameshaamini inatosha. Nipe chance. There are only two incidences ambao watu walijazwa Roho bila kuwekea mikono. Sehemu zingine walikuwa wanaweka mikono alafu wanajazwa Roho.
Mkono.
Iko sawa eh?
Yeah.
Yes. Ehe. Kwa hiyo umeelewa sasa eh? Kwa hiyo walitakiwa kusikia Injili na kuamini.
Yes.
Hiyo ndo ya kupasayo kutenda. Kwa hiyo kutenda pale nini? Kuamini Injili ambayo Petro alikuwa amehubiri. Is that equal to salvation? Yes.
Yes.
Is that produce forgiveness of sin? Yes. Kwa hiyo ukitaka mtu apokee ondoleo la dhambi au msamaha wa dhambi au wokovu, unahitaji kufanya nini? Kumtisha kuna jehanamu? No. Kumwambia kazi ya nani? Yesu. Na kwamba akiamini katika hiyo kazi ambayo ni kufa na kufa kwake, anapata msamaha wa dhambi au ondoleo la dhambi. Simply anakuwa ameokoka. The danger will be what? Sin, dhambi. Basi. It is so easy, it's so straight, it's so simple that you need a complicated preacher to make it complex. Lakini injili yenyewe ni simplicity. Iko very straight. Believe in Jesus. Kwenye Matendo 16:31, Petro alisemaje kwenye Paulo alisemaje kwenye yule askari? Alisema, ndugu zangu, nifanye nini nipate kuokoka? Yaani pastor anafanya, alimjibuje? Mwamini Bwana Yesu. It made it very simple. Anasema mwamini Bwana Yesu na uwe makini sana. It's believe in Jesus.
Inaonekana ni nyepesi ila ni ngumu.
Yes. Inaonekana nyepesi ila ni ngumu.
Ila ni ngumu.
Uwepesi wake ni kwa sababu watu wamezoea mambo magumu. Bwana. Siku ya kwanza nasikia niliwablock watu. Nasema this cannot be that easy. Mtu mmoja nikamwambia Mungu hawezi kuwa mrahisi namna hiyo. Kuna namna anachukua kama Mungu ni complex being. Ana mambo 17 ufanye ili uingie mbinguni. Jambo la kwanza, dididi. Jambo la pili, dididi. Na sio kwamba alikuwa anaweza kufanya haya mambo. Na nilikuwa nawatishia wengine kwamba wataenda mbinguni, ila nikaa mwenyewe najua mimi pia sitaenda. Unawaambia watu wakichemsha kidogo tu waende mbinguni, wakati unahubiri, ukimaliza unatubu, unaomba sala ya toba pale, unasema Mungu, inawezekana sijahubiri vizuri. Kwa mimi mwenyewe sina uhakika kama napatia, ila na wewe najua pia hautapatia.
Yeah.
Kwa na kuhukumu wakati pia nimehukumiwa. Nilimhubiri kijana mmoja alipoamini, akasema, I say apostle, kati ya jambo lililopona ni kwamba nimegundua ya kwamba nilikuwa nawahakikishia wengine kwamba wataenda jehanamu, wakati mimi mwenyewe kila siku namuomba Mungu nisiachwe.
Kweli sina uhakika.
Do you know wahubiri wengi hawana kama wanakwenda mbinguni? Kwa sababu hawana uhakika na wanakumind na wewe ambaye una uhakika. Na ni kwa sababu they are only sinning differently than you. So they see that your sin are so big than theirs. Injili inakukomboa mpaka kwenye unafiki. Kwa sababu mhubiri anayemwambia mwingine ataenda mbinguni kwa matendo yake, yeye mwenyewe hana matendo mema. You don't have to be a prophet to prove that. Just stay with the man of God for 1 week. Utasema this is also another weak man. Ninasema yule ambaye anakombeaga, yani nakwambia Mungu anachukia dhambi, Mungu anachukia dhambi, Mungu anachukia dhambi. Mungu, sawa, sawa. Man of God, naomba uje kaa nyumbani kwako wiki moja. Utasema kumbe unafiki.com unaendelea. Website haijawahi kufungwa.
Na yule anahubiri habari ya dhambi, afu mpaka unamwona analia.
Kumbe amekumbuka za kwake alizotenda.
Yaani sijui inakuwa ni
Kwa practically, yeah, kwa sababu false doctrine ndio ina produce false emotions. Emotions ni mazao ya, yani kama ndio maana hata vision and visitation. If you have the wrong message, you have wrong visions, wrong visitations.
Visitations, yeah.
Yani hauwezi ukawa unakula mambo ya kutisha jehanamu, ni alafu wote huko mbinguni umekaa na malaika. Huwezi kuota vitu kama hivyo. Huwezi kuota kama hivyo. Ni sawa tu na kuingia mtandaoni unaangalia watu wanaotukana kila saa, wanaovaa nguo mbaya mbaya nini na nini, alafu wote huko you just reproduce what you are eating. Unafanya nini? Unacheua unachokula.
Dada mmoja aliwahi kunifuata akasema anateseka sana na ndoto. Kwa siku anaota ndoto 7. I will never forget that woman. Ndoto 7 na anakumbuka zote, asubuhi anaziandika. Nikamuuliza unasoma vitabu gani? In fact siku amekuja kuniona, amekuja kitabu kinaitwa Namna ya Kujifungua Mwenyewe Kutoka Kwenye Vifungo. Namna ya Kujikomboa Mwenyewe. Nikamwambia hiki ndio shida yako. Nikamnyang'anya hicho kitabu. Akasema, "Ah, my precious book." Sasa yes, the dreams come from this book. Anaomba pale unasema tamka mara 7, tamka mara 7, tamka mara 7. Kwa hiyo it stays in the mind. Alikuwa anaota mpaka anafeel.
Ana nini?
Anafeel yani anaota kama anaota anapambana, anaamka amekwaruzwa. Sijui alikuwa anafanyaje, lakini she's feeding her mind a lot of things. Uzuri moja alikuwa humble, hakunipa kitabu chake, najua sasa hivi hawezi kusoma, ila angalau alichukua kitabu changu cha Ukombozi Reloaded. Alipoona na Ukombozi akajua kinafanana. Akasema kumbe inawezekana nazungumzia ukombozi kama ule ule. Kwa alipochukua akaanza kupata tafsiri ya sahihi ya ukombozi sahihi, kwamba ukombozi unapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo. Ukombozi ni upi, nini na nini na nini. Alipomaliza akasema I never knew that. Alafu akachukua kitabu cha Moyo wa Baba, akaanza kusoma juu ya tabia ya Mungu. Akasema Mungu kumbe hayuko hivi. Ndoto zikakata, zika undergo natural death. Ndoto zika, yani unajua, akawa analala vizuri. I know another woman ambaye yuko hapa Dar es Salaam, anafanya mambo hizi movements za wanawake na nini na nini, lakini alikuwa kidogo afe na pressure. Kwani kwa sababu ya hayo mavitu anayosoma na anayaomba, anavyopambana. Ni mtu wa vita vya kiroho, vita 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 vita. Lakini alikuwa na pressure, alikuwa na sukari, alikuwa na nini, sijui huku sijui imeanza kufa, sijui nini ini, sijui na nini na nini, lakini anapambana, ni spiritual warrior. Warrior. Mimi siitaga warrior na kaka o pale, they are worried.
World.
Warrior ya o pale sio a, warrior. They are warriors. Ma spiritual warrior wengi ni warrior. They are worried. Wanapambana na mashetani lakini nafikiri wana nguvu. Wanaishi maisha ya hatari sana. They are the fearful people you ever know. And hata ikitokea bundi ametoa sauti, wale ndio watu wanatetemekaga. Bundi sauti yake ni ile, hana nyingine. Paka akipiga meow, wanawaza tunavamiwa, wanaanza kutetemeka, usingizi, wanaanza vita vya kiroho vinaanza, vitu vya ajabu. Mnyama akatoa sauti, mbwa akibweka, ikatokea tu upepo ukafuliza, bati zikaguswa na nyasi, shwee, tayari vita vimeanza. Those are the kind of spiritual warriors tulionao. Kwa hiyo she was that kind of warrior. Akaanza kusoma vitabu, Moyo wa Baba, nini na nini. Akaanza akatoa mzigo. Cha kwanza alisema stress ikakata. Alikuwa awe kichaa na spiritual warrior. She's thankful mpaka sasa, hayuko kanisani kwetu, lakini anasema kitu kimoja tu ambacho ninayo, afya yangu imerudi. I know moyo wa Mungu ulivyo. Hana pressure, mambo yamekata, lakini alikuwa anaogopa. Alikuwa hajui kwamba unaona wanaomba watafikiri wana mamlaka, kumbe they are praying out of fear. They are not praying out of power what they have.
Phobia.
Yeah, walikuwa na respond to their phobia. Walikuwa na respond na what they are afraid of. Ogopa mtu ambaye unamuona amechangamka, unafikiri anamwamini Mungu, kumbe anapambana na hofu zake. So you can find Christian in activity, not because they believe in the power of God. They are afraid of the enemy. That's a failure already. You are not standing in the position of victory. You are so naona Christians standing in position of victory in prayer and Christians standing in position of victims and then in prayer. So they don't really know who they are. Kwa mtu ambaye hajitambui katika Kristo, anaishi maisha ya mateso. Kwa hiyo unakuta prayer warriors wengi ni watu wanaoteseka sana. Watu wanaoteseka sana. They think kwamba wanapambana na devil, kumbe the devil is working through them. Many they don't know that. Prayer is good, but you can abuse prayer if you don't know how to pray, what to pray, when to pray, how much you pray, and how you should, what is the content of prayer. Sama kama 90%, kama sio 99% of Christian prayer imejaa the devil. Hivi ngoja nikwambie, unakuja kuongea na mimi, mrembo wangu anakuja kuongea na mimi, lakini she is busy talking about another man. There is that man, there is that man, there is that man, there is that man. Ambia oya, tuheshimiane.
Tangu umekuja hapa naongea tu habari za mtu mwingine.
Huu ni mfano mzuri sana.
Imagine mwanaume anakuja mnaongea. Si unajua prayer ni fellowship with God. In this fellowship you are only talking about another man. Those are the kind of prayer warriors we have. Talking about another man. 30 hours, 30 minutes, just another man. Ndio maana naambia basi angalau mnene kwa lugha. Angalau mpunguze kutalk about other men. So you talking about too much about devil and the devil. Nina I cast you, I kamata, na kukamata, na kuangusha, na kupiga, na tuma radi, shetani shindwa, huna nafasi, shetani na kukamata, na kuharibu. Ni lini utaongea na Mungu sasa? Anenaye kwa lugha husema na Mungu mambo ya kumjenga. Sasa hapo nani anayejengwa? Alafu anasema shetani uko chini ya miguu yangu. Alafu anasema nakuweka chini ya miguu yangu. Sasa umesema yuko chini, alafu namweka. Haya bwana, endelea na mwekaji. So spiritual ignorance, unaweza uka masquerade as a Christian, lakini you are walking kama mtu anaye practice uganga. Why are we not? Kwa nini sasa hizo prayer haziwafanyi wawe effective? Kwa nini wale watu hawakui kiroho wanaofanyiwa deliverance kila siku? They are the same people who fall every Sunday. Why? Because there is no food. They are not growing. They are not growing. They are feeding on wrong material. The moment you start feeding the right food, you start be like Christ. You start to produce the character of Christ. Unaona kwanza, unaona maisha ya Mkristo amejaa confidence. Mkristo anaishi kwa kujiamini. Yaani he's relaxed. Anaweza akawa mtu kwenye changamoto lakini he's not confused. Lakini unakuta mtu yuko confused na ni prayer warrior. Imagine mpaka akilia unachangamka. Kwa ukitaka tu achangamke, nenda kamfinye paka mlangoni. Kamfinye tu paka mlangoni. Wewe ndo unamfinya. Utagundua sio Roho Mtakatifu anaongeleaga nao. Ni fear inaongoza. Nenda tu kampige paka. Akisikia tu nya, wananyanyuka. Wewe ndo umeenda kumpiga paka. Sio umeenda kuloga, kumpiga paka. Utasikia. Au nenda tu asubuhi. Mwaga unga mlangoni. Mwaga unga mlangoni. Kwa sababu hawana ujasiri, watafunga wiki 3 kushusha anga. Wiki 3. Na wewe ndo hujaloga, umeenda kumwaga unga tu mlangoni. Hawakanyagi. Mimi nikikuta umemwaga unga mlangoni, uwe wa kichawi wa kawaida, na kanyaga hivi. I am too much to be worried. Too much to be worried. Eti unga. Nilienda Tanga. Hata kweli sikuwa najua namna hii. Nilikuwa tunajua new creation realities. Who I am in Christ. I am above principality. Nilikuwa najua tu hicho kwamba niko zaidi ya kila mamlaka, kila usultani na kila nguvu. I just went a place. Nikakuta kwenye njia panda Muheza pale. Nimetoka kufundisha kwa mwalimu, kwa kufundisha Ngobeni Sekondari. I was teacher by confusion, not by profession. Nikatoka pale, nikakuta kwenye njia panda wamepasua nazi, wameweka na mayai, wakaandika na Kiarabu. You know what I did? Nikaanza kupiga mateke. Pa pa, nikachukua ile mayai nikayarusha. Watoto wakanifuata hivi, wakijua mikono itaoza. Iko hivi mpaka leo. Well, is that can ile nguvu ya giza ilikuwa na nguvu? Yes. Does it work on me? No. Because conscience yangu imeenda beyond the capacity of the enemy. Lakini you can really be affected with that. Ukipita hujaona, unaweza kuumwa immediately. Kwa nini? You don't know who you are. Wakristo wengi hawajui wao ni nani. Hawajui shetani yuko wapi kwao. Kwa wanaona he has that power. Darkness has power, but light has more power than darkness. Hata kama ni nuru kidogo, giza linaachiaga nafasi. Sema yani ili giza ni tororo sana. Kwa hiyo nani kendo itashindwa kuwaka. Umewahi kusikia kendo inashindwa kuwaka kwa sababu kuna giza sana? No. Giza haliwezi kuishinda nuru kwa namna yoyote. Lakini Wakristo wengi wanafikiri wanapambana na giza, watu wanatakiwa tu shine the light. Bas, bas. Ukijua hiyo, there is authority that works with you. Actually, it now inspire angels to work for you. So they can see it in your words, in your activity. Nilienda moja hiyo hiyo Tanga, sehemu inaitwa nafikiri ni Kange. Nimekaa pale, nimelala siku hiyo, ndio siku hiyo kwenye nyumba hiyo, lala vizuri kwa sababu nilala pale.
Kwa kila siku kuna mtu alikuwa anaita anagonga mlango, boom, boom, boom. Kila siku saa 8 unakuaga macho. Hawana cha kufanya. Lakini wanga waenda kupiga mlango. Siku hiyo hawakuja. Waliona nini? I don't know. Lakini asubuhi wakauliza. Bro, anamuuliza anaitwa Joshua. Joshua, huyu ndugu ulileta ni mlokole? Anasema, eh. So, kwa nini? Tulala vizuri jana. Hakuja huyo mtu kutusumbua. Kwa hiyo practically even the power of darkness understand the power of the light. Kwa hiyo sasa, kwa sababu we are not fed Christ, we are fed taarifa za kuzimu, taarifa za mapepo. How can you not become worried? Utaota nini? Huwezi kuota zaidi ya unazokula. Unacheua tu. Kama ulikula maharage, usitegemee ucheue nyama o. Kama ulikula dagaa, utacheua tu dagaa. Hata kama upendo wa rafiki. Ulikula mayai, utacheua nini? Mayai tu. So what you eat is what you got, is what you give. You are what you eat. Wana nutrition watakwambia. You are what you eat. So stop feeding the garbage. Acha kula uchafu. Si ndio eh? Acha kula vitu vya kuchekesha. Feed on Christ because that's what you want to be. Si ndio eh? That's what you want to be as the exposure of your life. Ndio maana nataka tumfikie kimo cha utimilifu. The stature and standard is Christ. Feed on the materials that expose Christ. Feed on the hell to be the hell. Naomba nimalizie hapa. Naweza kumshukuru Mungu. Father, we thank you for again opening our eyes to see what we have done. Umetuonyesha kwenye maandiko ya kwamba umetusamehe, umetuosha, na leo siku nyingine tunaona uhakika wa kazi hiyo, ya kwamba si kwa matendo yetu, bali ni kwa imani, kwa kuamini katika kusarenda kwenye hiyo kazi uliyofanya. Na kwa maana hiyo umetuhakikisha kwamba tunao msamaha wa dhambi. Tunaomba na kupokea kwamba fahamu zetu zinalibeba hili kwa nguvu, zinazaa matokeo kwenye mwenendo wetu kama Kristo alivyosamehe, na tuna uwezo wa kusamehe wengine katika jina la Yesu, amen. Umebarikiwa.